Tazamia siku kama hii nitakuwepo hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaidi sana nashukuru Mungu kwa sababu ya mtoto wangu mdogo.
Amen.
Huyu mtoto wangu mdogo alizaliwa na kilo 1.8, kitu ambayo sijawahi sikia wala kuona kwenye sikio wala kwenye macho yangu kuona, lakini kikanitokea kwangu.
Amen. Amen. Ndio.
Sikutazamia.
Amen.
Nilimwangalia nikawa nashika tu mtoto, lakini basi Mungu hufanya mwenyewe.
Amen.
Lakini nashangaa sasa hivi ni mwezi wa sita nao ana zaidi ya hiyo kilo 6.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si jambo rahisi.
Amina.
Amekuwa anasumbuliwa na homa za mara kwa mara. Siku ya tarehe 27, siku ile ya mkesha wa Joeli, ikawa nimebaki nyumbani mwenyewe
Amen. Amen.
Ndio.
na mtoto anaumwa na mimi naumwa.
Ndio. Ndio.
Nikatamani James hata akae nyumbani angalau anisaidie, kwa sababu niko kwenye wakati mgumu.
Ndio. Ndio. Mm.
Lakini naye akaniambia haiwezekani, mimi naenda kulala kanisani.
Amen.
Nikasema Mungu, siwezi kushindana na wewe.
Ndio.
Agape ameenda kwenye mkesha, James yuko kanisani, baba yake hayupo, mimi naumwa, mtoto anaumwa, sina msaada. Waliopo wote wakisinzia, inabidi mimi nifanye kazi ya kuwafunika usiku, ndio msaada.
Amen.
Amen.
Nikawa kwenye wakati mgumu, mtoto amezidiwa ghafla na mimi nimezidiwa, sijiwezi. Nikamtumia baba message, baba akanyamaza. Nikamtumia mama message, akaniambia endelea kuomba. Nikajisikia ujasiri ambao umenipata wa ajabu sana.
Amina.
Nikaingia kwenye maombi, sikukumbuka kuwa naumwa.
Ndio.
Nikaomba, nikaomba.
Oh yes.
Ninavyoomba napata nguvu, ninavyoomba napata nguvu.
Amen.
Ndio.
Amen.
Basi ghafla mtoto akajua na usingizi na mimi nikalala.
Ndio. Ndio.
Amen.
Kulala nikawa kama nimeweka TV mbele yangu, naangalia vita vya mtoto.
Oh yes.
Mtoto anakuwa na vita, anapigana na vitu ambavyo si vielewa ni vitu vya namna gani, lakini katoto kamekaa, naona kanarusha teke, kanarusha mkono, kanarusha teke, kanarusha mkono.
Ndio.
Nikashangaa ni kitu cha namna gani?
Amen.
Mbona kama vita hivi ni vikali sana?
Mm.
Nikaona amenyang'anya wale watesi wake mavazi.
Amen.
Ni haka katoto kadogo, nikaona amenyang'anya wale watu mavazi, alafu anayakanyaga kanyaga.
Mm.
Nikajiuliza, niko sawa au malaria amepanda kichwani?
Mm.
Sawa, naona kama ni kitu cha ajabu kwangu.
Amina.
Nikaona anayakanyaga.
Mm.
Wale watu wakaja, ni watu wa ajabu sana, si wafupi si warefu, wanakuja kuangalia aliyewanyang'anya zile nguo zao.
Ndio.
Wanavyokuja wanakuta mtoto ananyonya. Wanajiuliza, kwani ni yupi aliyeninyang'anya nguo na wakati huyu ananyonya?
Ndio.
Hawakuweza kutambua ni yupi aliyewanyang'anya mavazi yao, kwa sababu aliyewanyang'anya bado yuko kwenye mfua ananyonya. Wanatafuta ni nani aliyefanya hii kazi, hawamuoni. Wakaondoka. Walivyoondoka tena akaanza tena mpaka akawashia zile nguo moto. Nikashangaa ni kitu cha namna gani? Nikasema kweli katika ulimwengu wa roho kuna mambo makubwa sana. Na mtoto wangu kuanzia siku hiyo akawa mzima.
Oh yes. Ndio.
Amen.
Oh yes. Amen.
Lile joto lilikuwa linamsumbua hakuwepo tena, akawa mzima kabisa, na ninaangalia afya yake inazidi kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ametenda.
Amen.
Na jambo la pili, mimi katika watoto wangu nanyonyeshaga miezi 8. Waga kuanzia mwezi wa 4 mimi ninaumwa na matiti. Huwa leo litabadilika hili, litaenda lingine, likitoka hili litakuja lingine. Na unavyoumwa si hali ya kawaida, nakamua usaa kabisa. Nikienda hospitalini ni usaa nakamua, lakini tangia nimenyonyesha mtoto ni mwezi wa 6, sijaumwa na titi, sijakamua usaa, na mpaka sasa hivi mtoto wangu hajaharisha.
Wow.
Kuanzia mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi ni mwezi wa sita, mtoto wangu hajaharisha, na si kitu cha kawaida. Huwaga naachisha mtoto kwa sababu mtoto anaharisha mpaka anachanganyikiwa. Naenda hospitalini kila siku, kwa hiyo inabidi mtoto wangu miezi 8 tu nimeachisha mtoto kulingana na ile hali ya maziwa na mkataa, lakini huyu mpaka sasa hivi hajaharisha na sijaionaga siku anaharisha. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kwangu sana katika maisha Mungu aliyonitendea ya tofauti.
Amenite.